Faili la usajili limefika kwenye idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni kufyatua mchezaji mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo video ambayo tumeiachia hii leo ni ishara ya kwamba sasa tunakwenda kwenye utambulisho, na utambulisho ndio kitu ambacho wanasimba walikuwa wakisubiri kwa shauku na hamu kubwa kweli kweli, walikuwa wakitaka kuona. Ndio kilichobaki faili la usajili limefika kwenye idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni kufyatua mchezaji mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo video ambayo tumeiachia hii leo ni ishara ya kwamba sasa tunakwenda kwenye utambulisho, na utambulisho ndio kitu ambacho wanasimba walikuwa wakisubiri kwa shauku na hamu kubwa kweli kweli, walikuwa wakitaka kuona nani anaingia ndani ya chama lao. Tutaangalia wenyewe. Uzuri ni kwamba tuna wachezaji wenye kufanana uzito. Tukisema tuanzie hapa nyumbani, nchi inatikisika. Tukisema tukaanzie ughaibuni, nchi inatikisika. Kwa hiyo popote pale tutakapoamua sisi tunatikisa nchi, lakini kuanzia kesho, Mungu akipenda, tunaanza kudondosha moja baada ya nyingine. Exclusivity bado inabaki pale pale, bado mashabiki wa Simba wanataka kusikia kutoka kwenye kinywa cha Simba Sports wanasemaje kuhusiana na dili hili la Sowah. Na mimi nikiwa msemaji wa Simba nikiri tu kwamba bado sijapokea maelekezo kutoka kwa viongozi wangu kuhusiana na kukabidhiwa jina rasmi la Sowah pamoja na maelekezo yake kwamba usajili wake ni wa namna gani, basi nitakuja na kuwaambia wanasimba. Lakini nachoweza kusema tu ni kwamba kwa yale niliyoyasikia na kuyaona, niseme tu ya kwamba kama tumefanikiwa kumpata Jonathan Sowah, basi tumefanikia kupata ubingwa msimu huu. Ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Ni mchezaji yuko very determined, mchezaji yuko very focused, anafahamu kazi yake, anaijua kazi yake, anaipenda kazi yake. Kuwa na mchezaji wa aina kama ile ni dalili kubwa ya mafanikio. Kwa hiyo mimi naombea na nasubiri kwa hamu kupewa taarifa na viongozi wangu ya kwamba mpango huu umekamilika, twende tukawatangazie wanasimba. Nimesikia, ndio maana nasema huo ni upande wa Singida. Mimi nasubiri kupewa maelekezo kutoka kwa viongozi wangu na mimi nitoke kwa Watanzania niwaambie usajili huu tumeufanya kwa namna gani.
Every dream, like every dreamer,
Maelekezo nitakayopewa ndio ambao nitakuja kuwaambia wanasimba.
is unique.
Lakini sisi hapa hatuangalii usajili umefanyika kwa namna gani, tunaangalia usajili uliofanyika una thamani gani ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club.
But one thing all dreams have in common is change.
Mengine yote atakayokuwa tutawapongeza na kuwashukuru Singida, hususan mlezi wa timu hiyo Mheshimiwa Dr.
Dreams are constantly shifting, evolving, transforming even the most familiar landscape into new worlds of experience and discovery.
Lameck Mwigulu Nchemba, na baada ya hapo maisha mengine yataendelea. Lakini kwa sasa nasubiri tu maelekezo na viongozi wangu ya kwamba huu usajili wa Sowah na Simba Sports Club umekaaje kaaje, wala hakuna shida. Sisi ndio chuo cha mpira wa miguu Tanzania. Ndani yake humo kuna nidhamu, watu wanafundishwa nidhamu, watu wanafundishwa dini, watu wanafundishwa wokovu, yaani vitu vingi vinafundishwa ndani ya Simba yetu. Kwa hiyo mwache tu waje, wala usio na shaka David. Usimalize maneno, usimalize maneno, usimalize maneno. Kesho tutaanza kutaja jina moja baada ya jingine la mchezaji, moja baada ya nyingine.
And the dreaming is reborn.
Leo tuiache kwanza iwe hivyo, usiwe na haraka sana. Kesho Mungu akituamsha salama utafurahi. Aya, subiri kuona hilo. Kikubwa wewe ni kuomba pumzi tu, mengine tuachie sisi. Kiburi sijapata bado maelekezo kutoka kwa wakuu. Nitakapopata nitakuja kuambia wanasimba, lakini hawana sababu ya kuwa na wasiwasi. Kama anabaki kuutumikia mkataba wake wa mwaka mmoja ambao umesalia, na kama itafikia maamuzi ya kumuuza itakuwa ni kwa maslahi ya mchezaji na maslahi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hakuna cha kupoteza hapo, ni mwendo wa maslahi tu. Caicedo ametua jana. Caicedo ametua jana kaka.
Anyway, wanasemaga big players make big headlines, au sio?
Kwa sababu ya ukubwa wa Sowah ndo inapelekea stori yake watu wengi kutaka kufahamu imekuwaje na vitu kama hivyo. Lakini sisi kama klabu ni kweli tulitoa taarifa jana kuelezea uhamisho wa mchezaji aliyekuwa mchezaji wetu Jonathan Sowah kwenda klabu ya Simba, na tukafafanua makubaliano maalum yaliyofikiwa baina ya mlezi wa klabu yetu pamoja na rais wa klabu ya Simba na uongozi wa klabu zote mbili ndio ulifanikisha mchakato huo, na kwa sasa hatakuwa sehemu ya mipango yetu kuanzia msimu huu 2025-26. Sasa mimi kupitia fursa hii pia niseme kitu. Nadhani watu wamepokea kwa hisia tofauti taarifa hiyo, hasa baada ya kuonesha kwamba hakuna biashara iliyofanyika kwa kati ya Simba na Singida. Watu wanaanza kuuliza kwa nini umesema hivyo? Kwa nini umesema ametoa bure? Sijui nadhani ni hisia mchanganyiko, lakini watu wanasahau kwamba mlezi wa klabu yetu ni mtu wa mpira, ni kiongozi ambaye ameonyesha dhamira ya dhati kwenye mchezo huu wa mpira wa miguu na amekuwa akisapoti klabu mbalimbali kama mchango wake. So kuifanya kwa Simba wala sio mara ya kwanza wala sio jambo geni, na watu waiheshimu pia Simba, wasichukulie poa sana. Simba pia nguvu ya ushawishi kwa maana ya kuzungumza na kukubaliana mpaka kufikia hapo imewafikisha hapo. Mahusiano pia mazuri ya Mohamed Dewji, yeye binafsi kama Mohamed, lakini pia kama rais wa klabu ya Simba na Singida Black Stars yameanzia muda mrefu, yameanza tangu huko nyuma. Mtakumbuka wametusupport sana kwenye project yetu ya uwanja, project yetu ya uwanja wa nyumbani pale Airtel Stadium, na tulikuwa tukisema wazi kwamba kuna mchango mkubwa sana ambao ametupatia wakati ule. Kwa nini watu wakati ule hawakuhoji wala hawakuona kama ni tatizo au kama kuna shida kwa Mo ambaye yuko Simba kuisupport Singida Black Stars? Kwa nini sisi tukiamua kurejesha support au kuonesha kwamba tuna mahusiano mazuri iwe tatizo? Watu waiheshimu Simba na waiheshimu pia Singida Black Stars, lakini pia wathamini hiki ambacho kimefanyika kwa sababu ni kwa maendeleo ya mpira wetu na kwa ustawi pia wa mchezaji. Na Simba inawezekana wakawa hawajaipa Singida fedha katika usajili huo, imetumika nia njema, lakini Simba wamefanya biashara na Sowah. Simba wamezungumza na Sowah, wamempatia fedha kwa maana kwa makubaliano ambao wamekubaliana, watakuwa wanamlipa fedha. Ni professional player, ni mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa. Kwa hiyo wana Simba wala wasikawe wakaanza kuhisi kwamba ni jambo ambalo linaonyesha kwamba kuna shida kwa sababu mlezi wetu ameamua kutoa mchango wake kwao. Hapana, tutakuwa tena wabidi wawe very proud kwa sababu amepata mchezaji mzuri.